Leo tunaona kwamba yapo pia mashirika yanayotetea haki za watoto, na pia yapo mashirika yanayotetea haki za kibinadamu. Wajua, mtoto ni kiungo muhimu katika ndoa, na ndio maana wanandoa wanapoanza maisha yao, mwaka wa kwanza unapomalizika, malengo yao makubwa katika ile ndoa ni upatikanaji wa mtoto. Ikipita mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mtoto hapatikani, basi wanandoa huanza kujiuliza, kulikoni hapa? Kwa hiyo wengine wakaanza kwenda kwa madaktari na kutafuta ushauri mbalimbali, alimradi mtoto apatikane. Na inapoendelea hivyo, ikawa mtoto hapatikani, basi hii ndoa mara nyingi huwa iko katika hali ya hatari ya kubomoka, au mme anaamua kuoa mke mwingine, kwa sababu miongoni mwa malengo ya ndoa ni upatikanaji wa mtoto. Kwa hiyo mtoto ni mojawapo ya kiungo muhimu katika ndoa, na Allah Subhanahu wa Ta'ala anapokujalia umepata yule mtoto, basi yule mtoto ana haki anazohitajika zinazohitajika kutendewa yule mtoto. Mtoto anaweza akawa ni adui wa yule mzazi, anaweza akawa ni mtihani kwa yule mzazi. Ikiwa amefananishwa mtoto ni kama mali, pesa. Kwa hivyo unaweza ukazipata zile pesa zikawa ni mtihani kwako. Katika Qur'ani Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, inna min azwajikum wa auladikum aduwwan lakum, aduwwa, hakika hawa wake zenu, hawa wake zenu na watoto wenu, aduwwan lakum fahdharuhu, ni maadui zenu, tahadharini nao, chukua tahadhari yako. Unaona hapo baadhi ya wake zenu na baadhi ya watoto wenu, si wote, baadhi yao ni maadui zenu, chukueni tahadhari. Kwa hivyo mzazi, mwanandoa anaweza kwenda mbio kutafuta mtoto, kumbe ile mtoto ikawa ni adui wa baadaye. Katika aya nyingine, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, innama amwalukum wa auladukum fitna, hakika mali zenu na watoto wenu ni fitna. Kwa hivyo mwanadamu anaenda mbio kutafuta yule mtoto, maana anatafuta fitna, yaani fitna, mtihani. Wewe unapokuwa umepata mtoto, umepatwa na mtihani. Wewe furahika, lakini ni mtihani huu, ima upasi ufanikiwe kwa yule mtoto au ufeli usifanikiwe kwa yule mtoto. Wapo wazazi ambao tayari wataingia peponi kwa sababu tu ya wale watoto, na wapo wazazi wataingia motoni kwa sababu tu ya watoto wao. Wa amma alghulamu fakana abawahu mu'minaini fakhashina an yurhiqahuma tughyanan wa kufra. Unaona hapo Allah katika Qur'an anasema hivi, wa amma alghulamu, Khidr anamwambia Musa, kwa sababu Musa anamuuliza, kwa nini umemuua yule mtoto mdogo, hana hatia yoyote, umemuua? Khidr anamwambia, amma alghulamu, ama huyo barobaro niliyemuua, fakana abawahu mu'minaini, walikuwa wazazi wake wawili ni waumini, lakini mtoto ni muovu. Wazazi wema wanaswali, wanafunga, mtoto mikokaa nini, yani mtoto ni muovu, lakini wazazi wake ni wema. Na leo iko hivyo, utamwona baba mashallah anakuja msikitini anaswali, mijibarobaro yake haiswali, hiyo mitaani hawafanyi mema, ni maovu, lakini abawahu mu'minaini, wazazi ni wema. Fakhashina, nikamuua yule kijana yule barobaro kwa sababu tulichelea, tuliogopea kwamba ayurhiqahuma, itakuwa ni sababu yule mtoto itakuwa ni sababu ayurhiqahuma, kuwapotosha, tughyana wa kufra, wakahesabiwa ni katika waovu na katika makafiri. Nikamuua ili isiwe ni sababu. Kwa hiyo mtoto anaweza akawa ni sababu ya mzazi kuwa tughyana wa kufra. Kwa hiyo Allah anaposema chukua tahadhari yako kwa mtoto, kuwa makini. Wewe usifurahikia na watoto. Mimi mwenzenu nafikisha wakumi mimi sasa hivi, lakini ulezi imekuwa ni mtihani. Angalia Allah katika Qur'ani asema, wa walidi wa ma walad, ninaapa kwa huyu mzazi na hicho alichokizaa. La uqsimu bihadha albalad wa anta hillu bihadha albalad wa walidi wa ma walad, na ninaapa kwa huyu mzazi. Mzazi anaapiwa, Mwenyezi Mungu anaapa kwa mzazi. Hakukuwapo hapo na bachelor au mtu ambaye hana mtoto, anaapiwa mzazi. Ninaapa kwa huyu mzazi wa mawalada, na hichi alichokizaa. Na katika hizo aya maana mtihani. Kwa hiyo mtoto unaweza ukanufaika naye na pia unaweza ukaingia katika hali ya mtihani mkubwa. Leo wajua wapo wazazi naamini wanasema shauri yao, watajua wao na Mungu wao, shauri yao. Kwa hivyo yeye anaona yani yule mtoto kupotoka, yeye hana lawama yoyote kwa Mungu. Hujui yule mtoto Allah alikupa, ulipewa wewe, hakupewa fulani na fulani, ulipewa wewe. Kwa hiyo wewe ni mu'taman, yani ni mtu uliyeaminiwa ukapewa mtoto, na ndio maana ukikosa enda mbio, haya, huyu hapa. Sasa ndio maana ikasema madhambi yanayotekelezwa na watoto wanaochukua mzigo ule, kumbe ni wazazi. Akiingia mtu chochoroni kule, wewe kama mzazi unahusika, kwa sababu wewe ndio mu'taman, ulipewa amana ile. Kwa hiyo kasoro yoyote inayotokezea katika ile amana, wewe ndio kuhusika. Ni mfano mimi nichukue pesa bana niende kwa Ahmed, bana niekee amana yangu. Sasa isije baadaye ukaniambia nilikuwa bana wajua, wewe ndio kuhusika. Ulihitajika uangalie, usiniambie siliibiwa, sijui chomeka, sijui la. Katika sheria ya dini ukipewa amana, ile Amana ukaivunja, wewe ukachukua dhamana, ni lazima uchukue dhamana. Hakuna ilikuwa wajua alikuwa si wewe ndio uhusika wa kulinda ile amana. Najaribu kuleta hii picha ili muweze kuona kumbe hawa watoto ni amana Allah ametupatia. Walladhina amanu wattaba'atuhum dhurriyyatuhum biimani alhaqna bihim, wale walioamini, wattaba'atuhum dhurriyyatuhum biimani, na watoto wao wakafata nyenendo zao za kiimani, alhaqna bihim, siku ya Kiyama tutawajumuisha pamoja, watakuwa pamoja. Kwa hivyo kuna wazazi siku ya Kiyama watanufaika na kutetewa na watoto wao. Ya Rabbi, huyu alikuwa ni babangu, alinikuza, alini. Kwa hiyo kutokamana na shafaa, wale wazazi waliohukumiwa kwenda motoni inagairishwa, nendeni peponi kwa sababu tu ya hawa watoto. Tunaona leo ni hadithi, tunaona ile hadithi Abu Talib kwa sababu tu ya kumlea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yeye alikufa mshirikina, alikufa akiwa kafiri, lakini kwa sababu tu alimlea Mtume na kumkuza na kuhami, basi atapunguziwa adhabu, ataadhibiwa milele, lakini adhabu yake atapunguziwa kwa sababu ya utetezi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alimlea Mtume, yeye ndiye aliyemlea. Baada ya bibi yake kufa, aliyechukua hatamu ya kumlea Mtume alikuwa ni Abu Talib. Alimlea malezi mazuri sana, licha ya kwamba hakufuata dini yake. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam atamuomba Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama Abu Talib asiadhibiwe adhabu kali. Kwa hivyo fayukhaffafu anhu aladhab, atapunguziwa adhabu. Adhabu yenyewe yudhau tahta akhmusa qadamaihi, atavalishwa chini ya nyayo zake makambuti ya chuma ya moto, yani viatu vya chuma vya moto. Fayaghli bihima dimaghuhu, ubongo utatokota kutokamana na ukali, na hiyo ndio adhabu ndogo. Kwa hiyo tunaona anapunguziwa adhabu kwa sababu ya ulezi bora. Sasa sembuse au seuze, yule alikuwa Muislamu. Kwa hivyo mzazi, mtoto anaweza kuwa ni sababu wewe kuingia jahanamuni, licha ya wema wako, uliswali, ulifanya mema, lakini unaambiwa mtoto wako alikuwa jambazi, alifanya hivi, alifanya hivi, rudi huku. Kwa hiyo mtoto anakuwa ni pingamizi. Kwa hiyo haya mambo ya shauri yako, watoto wa siku hizi shauri yao watajua wenyewe, wakati mtoto ni wako. Mtoto atabaki kuwa ni mtoto. Makosa ya watoto yanafunikwa na utoto. Yaani mtoto anapofanya kosa ni mtoto, mtoto. Kwa hivyo ule mtoto unafunika madhambi ya watoto. Lakini sasa kidole cha lawama kinaelekezewa mzazi. Ni mtoto wa nani huyu? Mtoto wa nani? Mtoto wa nani? Sababu wanadamu wanajua reference yao ni yule mzazi. Sasa kuna hukumu, hawa watoto wana haki zao za kimsingi, wanatakiwa watendewe. Mimi sijui yale mashirika ya watoto wamepanga orodha ya haki za watoto ni zipi, hizi na hizi sijui, lakini katika Uislamu Za watoto. Wewe kama mzazi unahitajika kuweza kujua hizi haki umtendee mtoto wako, yaani mambo yanayotakiwa wewe kama mzazi kumtendea mtoto. La kwanza, husnu ikhtiyari lahu ummu, kumchagulia mama mzuri. Hii ni haki kabla ya kuja, haki ya mtoto kabla hajaja duniani. Umchagulie mlezi mzuri, anapozaliwa ajikute baba mama wako katika misingi mizuri. Umchagulie mama mzuri. Ni nani atakayekuwa mama wa watoto wangu? Ni nani atakayekuwa baba wa watoto wangu? Ukifeli hapo, unajua mkulima anapotaka kupanda nafaka zake huangalia ni wapi pa kupanda, hajipandii mahala popote. Eti jamanini, hapa tupandeni migomba hapa, sehemu yenye mawe hapa utaota migomba, hata ikiota kweli, lakini haitokuwa imara. Kwa mzazi yule mama amefananishwa kama shamba, nisaukum harthun lakum, wake zenu ni kama konde zenu, yani mashamba. Kwa hivyo lazima tuangalie ni shamba lipi linalo. Wewe ukichagua shamba baya, shauri yako hicho kitakachozalika huko. Allah asema walbaladu tayyibu yakhruju nabatuhu biidhni rabbi walladhi khabutha la yakhruju illa nakida. Albaladu tayyib, ardhi nzuri, yakhruju nabatuhu biidhni rabbi, huotesha nafaka zake vizuri kwa idhni ya Mola wake Mlezi. Walladhi khabutha, na ardhi mbaya kavu haitoi chochote. Kwa hivyo lazima uangalie shamba lipi ambalo nimelichagua litakalonioteshea nafaka. Na leo hata ukienda katika mambo ya agriculture ya ukulima, kuna mpaka wale watafiti wanakuja wanachukua mchanga, wanakaa hapa, kinachoota hapa ni maharagwe tu na mahindi, usipande mpunga hapa hapa, hapauti mpunga. Unaona, kwa hiyo watu wanafanya utafiti wa hawataki kuingia hasara, lakini kwa kuwa tumefeli hapa, tumetanguliza almahaba, tumetanguliza mapenzi. Yaani mtu anapokuwa amempenda basi tosha, maadamu nishampenda yule mke, nishampenda yule binti, tosha. Haiangaliwi kama ni nakida, huyu atanioteshea mmea mzuri. Unaona, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema takhayalu ila nutfatikum, angalieni kwa makini ni wapi mtakapomwaga mbegu zenu. Sio tu kila mke kwa kumwagiwa mbegu. Hivi vizazi vinasaba vinaathiri. Kwa hiyo ukienda kuoa katika jamii fulani ambao wako hivyo, utapata hivyo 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 ilivyo. Kwa mfano leo hata madaktari wanathibitisha maradhi mengine ni maradhi ya kiukoo, sio ya mtu kujitakia, ni ya kiukoo. Mfano uzeruzeru. Kwa hiyo umeenda kuoa katika kabila la ambapo wao wanazaa mazeruzeru. Kwa hivyo usije ukalalamika baadaye, mbona nazaa mtoto zeruzeru? Mimi si zeruzeru, mke si zeruzeru, lakini mbona tumezaa albino? Nutfatikum dasas, virithi vinasaba vya ukoo vimo. Unaona, kwa hivyo usije mimi mke wangu mzuri na yuko vizuri tu na mimi, mbona mtoto tabia yake? Mtume alikwishaeleza, angalieni, angalia koo, wewe usitangulize mapenzi, maisha mpenda huyu. Baadaye sasa mtoto anazalika, anajikuta wazazi wako hali fulani.
Kwa hivyo hili ni jambo la msingi, tusitangulize hawa za nafsi yetu wakati tunapotaka kuoa. Kuwa makini, mwangalie huyu binti, angalia mama yake, angalia nyanya yake, angalia familia huko alikotoka. Allah katika Qur'an anasema dhurriyatun ba'dhuhum min ba'd, vizazi hivi huwa vinaandamana. Ukiona mtu ni nabii, fuatilia vizuri, utapata huko kulikuwepo na nabii, fuatilia utaona. Ukiona mtu alikuwa ni tajiri, fuatilia utapata kulikuwepo na matajiri, silsila za utajiri. Ukiona mtu ni mfalme au ni rais, fuatilia utapata ndani yake kulikuwa kuna marais. Ni hivyo, dhurriyatun ba'dhuhum min ba'd. Allah asema vizazi hivi huwa vinaambatana vyao hivi kwa hivi. Kwa hivyo unapotaka kuoa, angalia wewe, usiangalie tu ke, usiangalie ke tosha huyu tosha, angalia huko vinasaba vipo. Ukitaka hata angalia pia maradhi. Je, familia hii labda uwe na maradhi fulani fulani, au ina maradhi ya ukoma ukoma, au uwete uwete, au vitu kama hivi ni muhimu kwa hulazimishwi, si haramu, lakini inapendekezwa kwa sababu visije vikaathiri familia yako usipozingatia hivi. Unajua, kuna sahaba mmoja alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mke wake amemzalia mtoto mweusi, yeye ni Mwarabu mweupe, mke wake pia Mwarabu mweupe, lakini mke wake amemzalia mtoto mweusi. Wewe kama mume utachukulia vipi hapo? Yule mume akakataa, huyu mtoto si wangu, akakataa kabisa. Mke amekazana, ni mtoto wako wewe mweusi. Ikabidi kesi ipelekwe kwa Mtume. Kipindi hicho hakuna mambo ya kupima DNA, hakuna. Wewe kama wewe utachukuliaje? Baba mweupe, mke mweupe, lakini amezaa mtoto mweusi kabisa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza yule bwana, wewe una ngamia? Una ngamia wewe? Naam, ninao. Wale ngamia wa mwanzo uliokuja nao walikuwa rangi gani? Au walikuwa manjano. Hivi sasa wapo wengine weusi weusi, wengine asema wapo. Imekuwaje hao wametoka wapi hao? Huenda la'allahu naza'ahu al-irq, huenda kuna mshipa wa ukoo wa kifamilia, palikuwepo na ngamia wa rangi fulani katika familia. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia pia hivyo, la'allahu naza'ahu al-irq, huenda katika familia ya zamani palikuwepo na mtu mweusi, ndio maana mtoto amezaliwa mweusi. Kwa hiyo utesi ukaisha. Kwa hivyo kuwa makini, hujakatazwa. Ndoa ni safari ya kufuatilia. Unajua Allah sema ndoa haina tatizo, lakini tatizo huwa ni wale wanandoa. Usiseme, usiwahi kusema hata siku moja ndoa ina matatizo, kwa sababu utakuwa umefanya ya kwamba Allah ametuambia tuingie ndani ya matatizo. Si Allah ametuambia tuoane, tuingie katika ndoa? Kwa hiyo ametuambia tuingie katika matatizo. Kwa hiyo matatizo ni wanandoa, wala si ndoa. Almuhimu, haki ya mtoto, chagulie baba ni nani atakayekuwa, sababu wewe utakuwa busy, watoka kwenda kazini, umemwacha mke wako nyumbani, yeye ndio mlezi. Kwa hiyo ni watoto wangapi sasa hivi wanajuta, wamezaliwa wamewapata wazazi, anatamani aleta hata hakuwa najuta mimi kuwa na mzazi kama huyu. Amezaliwa amepata baba yake ni mnamiokaa maskini, umemdhulumu yule mtoto. Wapo watoto wengine tulikuwa tunaona wanapotembelewa na wazazi wao, mtoto anaenda kujificha na yuko tayari kukataa yule si mzazi wangu, kutokamana na mandhari aliyo, anajutia. Yaani mtoto anajutia Mazingira waliojiweka wale wazazi. Twajua kweli ya kwamba kullu fatati biabiha mujaba, kila mtoto hufurahia mzazi wake, kila mtoto hapendi kusikia labda mzazi wake anasema kwa ubaya, mzazi wako bana wana pombe, mzazi wako sio yule. Mtoto hutafuta sehemu ya kujificha, hataki kusikia hivi, licha kwamba mzazi wako, lakini anajuta, sijui kwa nini nilizaliwa nikapata wazazi wangu. Kwa hivyo ni muhimu, jambo la kwanza, husnu ikhtiyari azauj, kumchagulia mzazi mzuri, ili kwa matarajio yule mtoto atakayezaliwa awe. Jambo la pili, hizi ni haki kabla ya kuzaliwa yule mtoto. Adduau qabla aljimai, kuomba dua ya kinga kabla ya kuingiliana na mke wako. Siku ile mmepanga labda matafuta mtoto, jamanini, mkingeni huyu mtoto anayetaka kuja aje duniani kwa dua asili, kwa sababu imesemekana wanandoa wawili wanapotaka kuingiliana huwa shetani pia, sisemi yule shetani mkuu, sababu atakuwa na kibarua kila afanye kazi, kila mwanadamu ana shetani. Kwa hiyo yule shetani asishiriki katika lile tendo, naye akaingiza mali yake huko, mtoto yule atakuwa amedhulumika, ameshirikishwa na madini ya kishetani. Hivyo mume na mke wanapotaka kuingiliana wajaribu siku hiyo, labda wamepanga wataka kutafuta mtoto, wajaribu kukinga huyu mtoto anayetaka kuja, shetani asishiriki katika ujio wake. Kwa hiyo waombe ile dua ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameiweka, Allahumma jannibna shaitani wa jannibi shaitani ma razaqtana, ewe Mola wetu mlezi, tukinge sisi na shetani, na mkinge huyu ambaye utakayeturuzuku shetani pia asishiriki katika tendo hili la ujio wake, kwa sababu Qur'ani imethibitisha jambo hili kwamba kumbe shetani pia huwa anashiriki tendo la ndoa usiposoma hii dua. Washarikuhum fil amwali wal auladi, nimekupa ruhusa, shirikiana nao, waingilie katika mali zao, ingilia katika watoto wao. Hivyo siku ile labda umejamiana na mke wako, shetani naye amejamiana, ikiwa itakadiriwa mtoto akapatikana, ndio siku ya mimba kutungwa, basi yule mtoto anazaliwa akiwa na chembe chembe za manii ya kishetani. Kwa hiyo atakuwa na tabia ya kishetani shetani, sura itakuwa ya kibinadamu, lakini tabia itampeleka mpaka jela, atapiga bakora mpaka polisi kule. Ni shetani yule. Mzazi mwema, baba mwema, mama mwema, mnajaribu, yani kama mnajaribu kumrekebisha shetani, eti shetani awe mwema, shetani hawezi kuswali, mtafanya mpaka mtapeleka skuli kule, bado sijui yale manii ya kishetani yatatolewa vipi. Unakuwa umemdhulumu yule mtoto, umemdhulumu huku kumwombea dua, uliingia mpaka shetani naye akashiriki, mtoto anasema sio, hatusemi ni kila mtoto, sio usiposoma dua lazima shetani lazima utokezea, huenda siku hiyo shetani ameamua leo, wacha nijistareheshe pamoja na huyu, sababu wapo wengine wanaingiliana na wake zao na hawasomi dua na watoto wanaozaliwa wakawa sawa. Sasa wakawa sawa, labda siku hiyo shetani hakushiriki. Kwa hivyo tuwe makini, miongoni mwa haki Ana tabia ya kibinadamu, ana tabia ya shetani. Kuna tabia nyingine hazirekebiki mpaka mwenyewe utaamini kabisa huyu mtoto sio wa kawaida, tabia anazozifanya mimi nimeangalia katika familia hazipo, amezitoa wapi? Ni vizuri pia kutafuta vyanzo. Wajua wasema hata tabia ya mtoto kuiba ni vinasaba, vinasaba pia vinaathiri. Huenda katika familia, yaani ukiona mtoto ni mwizi, hebu angalia kama baba si mwizi basi ni mama, kama si mama angalia vinasaba vya familia, huenda palikuwepo na mwizi. Kwa hivyo ni mshipa huo unatafuta kujirudia katika familia. Tabia fulani huwa pia inatokamana na ukoo. Almuhimu ni vizuri kuombea dua. Jambo la tatu sasa, haki anapozaliwa yule mtoto, husnu ikhtiyaru ismi, kumchagulia jina zuri. Husnu ikhtiyaru ismi, kumchagulia jina zuri ni miongoni mwa haki za watoto. Asizaliwe anajikuta yeye anaitwa shida, tabu, mashaka, cha usiku, balaa, majina kama. Wajua hata majina mengine mtoto, kuna majina mengine hata akienda skuli mtoto anajaribu kutafuta jina lingine kutokana kwamba lile jina labda lina dhihaka fulani. Na ndio maana wakasema haya majina yanacheza nafasi kubwa kumwathiri yule mtoto. Majina kuna msemo wa Kiarabu unaosema nusu ya tabia yako, nusu ya jina lako ndiyo tabia yako, nusu ya tabia yako, yani jina lako ni nusu ya tabia yako, jina lako ni nusu ya tabia yako. Haya majina tulishazungumzia toka zamani, yanaathiri kabisa. Leo hata kampuni ikitaka kufunguliwa, huwa kwanza, kitu cha kwanza wanatafuta jina zuri, jina kwanza. Ile kampuni inaitwaje? Jina. Sasa haya majina ya makampuni watu wanakaa, ukiita kampuni yako jina gumu, basi pia itasababisha watu kutoijua ile kampuni. Watafuta jina ambalo kila mmoja anaweza kulitamka, yaani jepesi kwa kila mtu. Sijui kampuni ya jina refu gumu, hiyo itakuwa haina mvuto. Kwa hiyo haya majina huwa yana athari fulani. Kwa hivyo ni vizuri mzazi kujua maana ya jina analompatia mtoto. Jua maana ya jina. Wewe usikie tu watu waitana Mariam, Fatima, Aisha, Zainab, Hasa, sijui Husna, Salma, majina wewe ukabandika ile jina ni nusu ya tabia ya mtu. Ukifuatilia utapata kuona hivyo. Ndio maana useme hawa watoto ambao wanaitwa fulani, mbona Zainab, mbona huwa wako hivi? Huwa tunasikia hivyo, mbona sijui Mahusna, wale wanawake wanaitwa Husna, mbona huwa wako hivi? Unaona, kwa sababu yale majina huwa yana nguvu fulani katika. Sasa ndio maana utaona hata hao wachawi hao wapiga ramli, ukienda kwao, kitu cha kwanza wanakuuliza unaitwa nani? Hebu niambie jina lako. Mimi naitwa Juma. Juma, mamako anaitwa nani? Anaitwa Mariam. Oh, sawa, tutajua. Kwa hiyo anachukua hiyo Juma na Mariam, anachanganya, anafanya mahesabu yake hapo. Na hata wale wanaokwenda kutizamia, bana, napata mke, nataka kuwa. Kwa hiyo anaenda kwa mpiga ramli, hebu niangalilie huyu ni mke wa kunifaa katika maisha yangu. Kwa hiyo yule mpiga ramli anamwambia niletee jina lake, sina haja.
Yeye ni maji, kwa maji na moto havikai pamoja. Ndugu yangu, huyu ni maji, wewe ni moto, hamwezi mkakaa pamoja. Sasa itakuwaje? Watu wakiamua ndoa ipite, hiyo ndoa itakuwa na migogoro, kwa sababu ni maji na moto vimekuwa pamoja, havitokaa pamoja kusikilizana. Kwa hiyo wakagawanya watu kwa majina hayo, makundi saba, makundi manne. Kundi la mchanga, kuna watu kundi la mchanga kutokamana na majina yao, kundi la maji kutokamana na majina yao, kundi la hewa kutokamana na majina yao, na kundi la moto. Kwa hiyo makundi manne: kundi la mchanga, kundi la maji, kundi la hewa, kundi la moto. Vyanzo vinne vya maisha ya ulimwengu: moto, maji, hewa yaani upepo na mchanga. Na yote haya ni kutokamana na majina yako. Wakasema alfabeti za Kiarabu ni herufi 28. 28 ukigawanya mara nne ni herufi 77. Kwa hiyo hizi herufi 77 mtu zimegawanya mafungu manne. Hizi herufi hizi ni herufi za watu wa majina ya moto. Kwa hiyo mtu anaenda kuangalia jina langu liko katika jedwali, mimi niko katika jamii ya moto. Kwa hiyo nikitaka kuoa labda nioe upepo au nioe mimi katika jamii. Almuhimu ni kwa sababu najaribu kuleta hii kutokamana na itikadi na imani za watu wale ya kwamba majina yana athari fulani. Na ndio maana kwa nini leo watu wanarogeka, yaani uchawi kabisa unamwathiri ni jina lako. Ndio maana huwa wanataka wahakikishe haswa kweli ni jina lako hili. Kwa hiyo haya majina yana athari fulani, na nina mifano mingi tu ya kutoa ya kuonyesha Mtume sallallahu alaihi wasallam ilifika wakati alikuwa anabadilisha majina ya watu. Waitwa nani? Mimi naitwa kuanzia leo wewe utaitwa fulani. Sahaba mmoja akauliza, wewe waitwa nani? Sasa naitwa Saab. Mtume akamwambia kuanzia leo wewe utaitwa Sahal. Akasema mimi siwezi kubadilisha jina nililopewa na baba yangu, mimi nitaendelea kuitwa Saab. Sasa Mtume hakumkazania, akamwachia. Sahaba anapokea hadithi asema, huyu bwana maisha yake yalikuwa magumu kiasi ya kwamba alikuwa anasema ya leta ningelikubali lile jina nililopewa na Mtume, kwa sababu Saab maana yake ugumu. Sasa Mtume akampatia jina Sahal, wepesi, usijiite ugumu, lisije likawa hivyo hivyo, sababu vile unavyoamini ugumu inakuwa hivyo. Kwa hiyo haya majina tuwachagulie watoto wetu majina mazuri. Huenda shida na tabia zinazowakumba wanakuwa hivi, kumbe ni ile jina lile linamhangaisha. Mkibadilisha tu jina anakuwa vizuri. Nilimwona mzee mmoja alikuwa asema, mzee mmoja wa zamani ameletewa mtoto, au mtoto halali usiku analia sana, analia. Sasa badilisheni jina. Mtoto akabadilishwa jina, akawa halii tena usiku. Basi ndio lile jina linamwathiri mtoto, analia. Mwingine naye alikuwa amepewa jina la mmoja katika majini. Hawa majini huwa wana majina. Walhan, alimuita mtoto wake Walhan. Kwa hivyo watu tafuta majina ya Kiarabu, Walhan jina zuri. Kwa hiyo mtoto akapewa jina Walhan. Huyu mtoto ikawa yani hatulii, mtoto asiyetulia, ashakuja hivi, sijui yani yuko. Kuna watoto wengine wako hivyo hawatulii. Hata wewe ukiingia siku ya kwanza nyumbani kwao utajua huyu mtoto ana harakati nyingi sana, mara shetani hichi, mara sijui akatazwa, akatazwa hiyo hiyo, anarudia hiyo hiyo, ashatoka nje, ana majeraha majeraha mengi, ana tabia tabia kama ya kishetani. Sasa huyu mtoto alikuwa hivi, akapelekwa visomoni, akasomewa, akafanya, mtoto.
Atulie. Mara mpanda juu ya mti, mara ameanguka, mara sijui apandia nini, mara sijui. Wakampelekea mzee mmoja, baada ya kwamba wamezunguka kwa marukati wengi, waziguaji wengi, kila jambo amesomewa dua wapo. Huyu mzee anaitwa nani? Akapelekewa mwanachuoni, kwani huyu mtoto anaitwa nani? Walhan. Walhan, jina la Ibilisi hili, badilisheni jina. Alipobadilishwa jina, mbona mtoto alitulia kabisa. Walhan ametajwa katika hadithi, ni yule shetani anayemwingia mtu anayeswali la kumtia wasiwasi. Yani utapata wapo baadhi ya watu Allah, mara arudie Allah, mara anatoka anaenda kutawadha tena, yani inamfanya inamtia mtu wasiwasi. Kuna maradhi ya wasiwasi yanayosababishwa na huyu shetani, jini anaitwa Walhan, ana wasiwasi, sijui nimetawala vizuri, anarudi tena kutawadha. Yani yeye hamakiniki. Ni tabia ya huyu jini kumsababishia mtu akawa hivyo. Sasa alikuwa amepewa jina hilo, likawa linamwathiri yule mtoto. Hivyo miongoni mwa haki za watoto ni kumchagulia jina zuri. Naomba nifike hapo, hukuku ziko 10 na, lakini leo tumetaja haki ya kumchagulia mzazi. Ya pili tukasema kumwombea dua wakati, kuomba dua wakati unapomlilia mke wako. Ya tatu kumchagulia jina, hata kama yule mtoto atakuwa alipita, alizaliwa akawa amepita, amezaliwa amekufa, apewe jina, sababu siku ya Kiyama watu wataitwa kwa majina yao fulani. Sasa hukumpa jina, hukumpa jina. Kwa hiyo ndio maana wanazuoni wakasisitiza hata mtoto kama amezaliwa amekufa, mtieni jina, na kama amezaliwa haikujulikana ni wa kiume au wa kike, mpatie jina kama Shani, kwa sababu Shani ni jina ambalo linatumika upande wa kike au wa kiume. Tafuteni jina ambalo lina mechi upande wote, kama haikujulikana huyu aliyezaliwa alikuwa wa kiume au wa kike. Kwa hiyo tafuteni majina, hata kama mtoto amekufa akiwa bado tumboni akatoka, apewe jina. Ni miongoni mwa haki zake hizo afanyiwe. Subhana. Katika Qur'ani, katika lugha ya Kiarabu kuna marhala ya ukuaji wa mwanadamu. Mtoto aliye tumboni huitwa aljanini, aljanini, aljanini. Anapotoka tumboni, anapozaliwa anaitwa arradhiu. Arradhiu ni yule mtoto ambaye yuko mdogo bado ananyonya, arradhiu au anaitwa tiflu. Anapotoka katika hali ya utoto akaingia katika hali ya ujana, ana majina kama matatu hivi. Nikuulizeni, ujana unaanza miaka mingapi? Ambapo tusema ujana, ubarobaro. Katika Qur'an inasema falamma balagha ma'ahu sa'ya, barobaro ni yule ambaye anaweza akakimbia kimbia mbio. Sasa marhala unapotoka katika utoto unaingia katika ujana, ambapo kwa Kiarabu ina majina kama matatu: alfata, alghulam, ashab. Wakiwa ni wengi fitia. Fata wingi wake ni fitia au fitian, fitia. Innahum fityatun amanu birabbihim, ambao mmoja wake ni fata. Qala Musa li fatahu fata. Na pia anaweza akaitwa shab. Shabu ni mmoja, barobaro. Wakiwa wengi ni shabab, huyo alshabab, wale alshabab. Sasa wale alshabab ni mtoto au ni shab. Na pia anaitwa alghulam ni mmoja, wakiwa wengi ghilman.
Ghilman, mabarobaro. Kwa hiyo ni ujana, ni marhala ya ujana. Kwa hivyo ile aya inasema fawajada ghulaman. Khidr na Musa walipokuwa wanatembea, fawajada ghulaman hata idha rakiba fi safinati gharaqaha. Ukiendelea vile hata fawajada ghulaman faqatala, akampata barobaro. Ghulam ni barobaro, kijana. Sasa itategemea yale alurfu, yani kawaida yetu kijana barobaro huwa ni miaka mingapi? Kwa sababu hatuwezi kuweka ni miaka kuanzia 15 au miaka 6, itategemea na tamaduni yetu sisi. Vijana huwa tunauhesabu kuanzia umri huu. Kwa hivyo iwe sisi tunasema tu barobaro. Kwa hiyo tutajiuliza barobaro huwa ni miaka mingapi? Ni 15 au miaka 10 au ni kuanzia kubalehe? Lakini aya imesema fawajada ghulama. Kwa hivyo hakuwa ni mtoto mdogo, alikuwa ni ghulamu, kijana barobaro, wala si mtu mzima. Wallahu a'lam. Kuhusu hili swala la watu kuozeshwa, wengine walevi, wengine, hii dua si lazima, lakini inapendekezwa isomwe. Mbali na hata hawa walevi, hata hawa ambao si walevi waweza kuwa hata hawaisomi. Shahawa imepanda nyingi, watu wajisahau. Kwa hiyo haijalishi ni mlevi, si mlevi, hata sisi watu ambao si walevi huenda hata tukajisahau, au mtu akasema mimi kipindi hichi ni kipindi cha kutafuta mtoto, kwa hivyo sina haja ya kusoma dua, vitu kama hivyo. Lakini almuhimu dua hii ni nzuri. Lakini labda tuseme hawa tunawaona mtu asilimishwa, ni kweli amesilimishwa, hii dua hatuweza kujua, lakini inapendekezwa yule anayejua, kwa sababu mara nyingi anayesilimu huwa ni mmoja anayesilimishwa, huyu mwingine labda huwa ni Muislamu tayari, kwa hiyo ile dua huenda akawa anaijua. Kwa hiyo bora ni mmoja aisome, si lazima kila mmoja asome. Kwa hiyo yule aliyesilimishwa kama hajui, basi huyu ambaye ni Muislamu ni mwanamume ambaye atakuwa na elimu bora aisome. Kwa hiyo haina ulazima, lazima mume akisoma na mke naye asome. Kwa hiyo mmoja akisoma inatosheleza. Nadhani nimefahamika, wala si lazima. Au basi kama wamesilimisha hawajui, waandikiwe hii dua, iandikwe wakati wa majadiliano wawe wanaisoma. Wallahu a'lam. Auliza hukumu ya Khidri yule alimuua mtoto. Huyu mtoto, zile aya zinaonyesha alikuwa ni zakia, yani kumbe haja balehe, alikuwa hajaingia katika hali ya balehe, yani hali ya kuandikiwa madhambi. Ndio maana Musa akamwambia akatalta nafsan zakia, umeua nafsi zakia ambayo haijaanza kuja na madhambi, ilikuwa bado hajaanza kuandikiwa madhambi. Unajua labda ilikuwa mlevi mlevi, lakini Musa akatalta nafsan zakia, umeua nafsi zakia, yani safi ambayo haina dhambi yoyote, mtoto mdogo huyu, kijana bado mdogo. Ni kweli jambo la kushtuka, ambapo Sheikh Hamisi hapo pia anasema mbona amemuua na wakati Qur'ani ni sasa. Lolote alilokuwa analifanya Khidr alikuwa analifanya kwa amri ya Mungu, sio anajifanyia mwenyewe. Ndio maana kule mwisho anamwambia wama fa'altuhu an amri, wala sikufanya hivyo kwa kutaka kwangu. Hilo la kumuua ilikuwa ni wahi, na ndio maana wanachuoni wengi wakasema Khidr alikuwa ni nabii. Wajua kuna ikhtilafu, je, huyu alikuwa ni nabii au ni mtu mwema? Ndio kuna wale wanaosema ni mtu mwema, kuna wale wanasema alikuwa ni nabii. Ndio wale wanaosema nabii wakatumia aya hizi, tunaona asema wama fa'altuhu an amri, wala sikufanya hivyo kwa kutaka kwangu, ilikuwa ni Mungu amenipatia muue huyu. Kwa hiyo ilikuwa ni huyo Mungu aliyekataza usiue nafsi, huyo huyo ndiye aliyemwamrisha Khidr muue huyu, mustakabali wake si mzuri. Kwa hivyo hili ni agizo. Unaona, tumeambiwa tusiue, lakini tumeambiwa qatilu alladhina La yu'minuna billahi wal yawmil akhir wala yadinuna dina alhaq, waueni watu ambao hawamwamini Mungu wala hawataki kufuata dini ya haki. Ni kweli tumepewa tumshike tumuue, kuna ule utaratibu umewekwa. Ni kweli aya inasema qatilu alladhina la yu'minuna billahi, waueni, waueni, lakini imetumika neno qatilu. Qatilu haikusema ukutulu. Ukutulu ni wewe ushike upanga ukamuue, lakini aya inasema piganeni nao, ni maana alikuwa amekuja na wewe umekuja kivita, sasa piganeni hapo. Kwa hiyo kuna kitali na katlu katika Qur'an, sema qatilu, piganieni, piga ile ipatikane pande mbili zote, lakini kama ukutulu ni upande uweni, ni upande mmoja. Sasa wengine hawajui kutofautisha hizi lugha za Kiarabu, wakaona ni kuua tu, uende ukaliue watu ukaue. Haya sema waueni ambao hawamwamini Mwenyezi Mungu na hawataki kufuata dini ya haki, hata yutu jizya, mpaka watoe kodi. Lakini sema qatilu, qatilu, ala qatala ni wamepigana au taqatala ila herufi ya kuvuta, lakini qatala ni upande mmoja. Salim wa Ali qatala, Salim na Ali wamepigana, wamepigana. Sasa wamepigana, unapotumia neno wamepigana, ni maana wote wameshiriki, ndio aya zinasema hivyo. Lakini kama amepiga, ni maana ni upande mmoja, na katika Qur'ani hakuna hivyo. Kwa hiyo watu wanaposikia kitali ni ile hali ya kupigana, pande mbili, amekuja kivita na wewe umekuja sasa kupiga. Ndio jihadi ya zama za Mtume, hiyo ndio ilikuwa inazungumziwa. Kwa hivyo imekatazwa kuua nafsi, lakini Allah alimpatia ruhusa Khidri ya kwamba muue. Kwa hivyo yeye ndio anayetoa agizo, wa annahu amata wa ahya, yeye ndiye anayefisha, akitaka anafisha, akitaka anauisha. Kwa hivyo jukumu lile la kuua akapewa. Tunasema malakul mauti anaua watu, kutoa watu, kwa hivyo ni makosa hiyo, si ndio? Allah amempa jukumu lile. Kwa hivyo Khidri alipewa jukumu la kuua yule mtoto.